Uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, viongozi wa dini wanaendelea kukemea viashiria vya uvunjifu wa amani ikiwemo mauaji na uvamizi wa vituo vya polisi nchini. Viongozi hao wamesema ni wajibu wao kukemea na kuwaeleza waumini ukweli juu ya hali ya hatari inayoweza kutokea endapo serikali haitachukua hatua za dhati za makusudi kudhibiti hali hiyo. Taarifa kamili na Leonard Mapuli.
Katika parokia ya Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, amani ndilo lilikuwa somo la leo kwa waumini. Viongozi wa kanisa wanasema lazima jamii ijiulize juu ya matukio ya wizi wa silaha na uvamizi wa vituo vya polisi nchini.
Tunasikia kila siku vituo vya polisi vimefanya vimetekwa, wamechukua silaha, askari wameuawa. Hivi mnafikiri hizo silaha zinaenda wapi? Hivi mnafikiri zinaenda wapi?
Tunategemea sisi askari ndio wamepewa dhamana ya kutulinda sisi pamoja na mali zetu, lakini inapotokea sisi ambao tunajiita raia wema, baadhi yetu ambao wanajiita raia wema wanapoweza kuvamia vituo pengine na kufanya madhara makubwa mpaka ya kuondolea uhai wale ambao tunategemea sisi watulinde, lakini pia na mali zetu.
Amani ambayo imekuwa tunu ya taifa sasa inahofiwa kupotea katika jamii ya Watanzania.
Mtu yeyote anayeishi amani ni mtu aliye katika mahusiano mema na jamii aliyonayo, lakini sasa tunapaswa kuipeleka hiyo amani kwa kila mmoja wetu, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi ambapo tunachagua viongozi wa kutuongoza kama walivyo wachungaji.
Natoa wito kwa wananchi wote, amani yetu tusiipoteze kwa swala la uchaguzi.
Kwa juma zima viongozi wa dini hususani wa kanisa Katoliki jimbo la Bunda na Mwanza wametoa kilio juu ya umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Leonard Mapuli, Star TV.